Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Bulugh al-Maram min Adillati al-Ahkam, kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, anafana bih. Tuko katika kitabu nikah, kitabu talaq, kitabu talaq, kutoka mambo ya babu ilahi wa dhihari wal kafara. Sema leo anasema kafaratu man waqa fi dhihari wa fi Ramadhan, kafara ya mtu aliyeingia kufanya dhihari, mwambie mkewe anti, mwambie mkewe, mwambie anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu mimi kama mgongo wa mamangu. Na yule ambaye aliingia kufanya tendo la ndoa ndani ya mchana wa Ramadhani, kafara yake ndio hii. Wa an Salama ibn Sakhrin radhiyallahu anhu, hadithi kutokana na Salama ibn Sakhrin, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qal, amesema dakhala Ramadhanu fakhiftu an usiba mraati, umeingia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikachelea nikahofia kumwingilia mke wangu, an usiba mraati, kumpata maana kumwingilia. Kwa Ramadhani hii kiingia mimi nitakuwa siwezi, bora nijiwekee kizingiti kabisa. Kizingiti tulichojiwekea ni hichi. Haikutosha kwamba amri Mwenyezi Mungu kumwambia kwamba mtu asistarehe na mkewe, asile, asinywe mchana kutwa na asinywe na mengineyo alokatazwa, kwa sababu waona huyu bora ajifunge kivyake. Sasa basi anasema fadhahartu minha, nikamfanyia dhihari yule mke. Fadhahartu minha, nikamfanyia dhihari. Fankashafa li shay'un minha, tazama kajitia mtegoni mwenyewe. Fankashafa li shay'un minha, pakafunuka kwangu mimi kitu kutoka kwa yule mwanamke mkewe. Kamaona kiungo kimoja lailatan, ndani usiku, anasema fawaqatu alaiha, akamwingilia, kavutiwa. Umefahamu? Faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema kuniambia mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, harrir raqabatan, wacha huru shingo. Sawa? Harrir raqabatan, wacha shingo huru. Naam. Faqultu, nikasema ma amliku illa raqabati, ma akamjibu Mtume sana, sina nilichokimiliki isipokuwa naimiliki shingo yangu mimi mwenyewe tu basi, sina shingo nyingine. Qal fasum shahraini mutatabi'aini, Mtume na sana amwambia sasa basi funga miezi miwili iliyofuatana, yaani ufunge miezi miwili kufuatana, usije ukawacha siku yote fuatane, usije ukawacha siku. Qultu wa hal asabtu alladhi asabtu illa min asiyami, kwani anasema hakijanipata, maana sijapata kile ambacho nimekipata isipokuwa sababu ya somo. Haya matatizo haya nimekujia nikakueleza hapa, sababu ni kufunga bana, kisha unaniambia nifunge tena, nitakuja kufanya tendo hilo tena ndani ya somo.
Ndio maneno yote haya. Akamwambia wa hal asabtu alladhi asabtu illa min asiyam, haikuwa kule kupata lile ambalo nimepata isipokuwa sababu inatokana na somo, kufunga. Waqala at'im faraqan min tamri 60 miskinan, badilisha basi ugawanye tende 60 kutokana na tende, chakula utoe ni tende, maana 60 miskina, wape maskini 60, kila maskini ampe kibaba. Unafahamu? Kila maskini ampe kibaba, maskini 60 ndio badala yake. Baada ya kufunga miezi miwili hawezi ape sasa. Akhrajahu Ahmadu wal arba'atu, na wanne wale, illa an-Nasa'i, isipokuwa an-Nasa'i, isipokuwa Imam Nasa'i. Tupo. Wasahahahu Ibn Khuzaima wa Ibn Jarudi rahmatullah alayhim, wamefanya sahihi hao. Wa Salamata ibn Sakhr huwa al-Bayadhi, huwa al-Bayadhi bifathi al-muwahhada, kwa belo kwa fataha, wa takhfifu al-musannati tahtiya, na yeye inakuwa na nukta mbili chini, inakuwa ya takhfifu isiyokuwa na shadda. Albayadhi sio albayadhi, albaya. Wa dhadun mu'jama, na dhadi yenye nukta. Albayadhi ansariyun khazrajiyun, na ansari huyu tena ni khazraji radhiallahu anhu. Kana ahad albakkaina, rawa anhu Suleiman ibn Yasar wa Ibn al-Musayyib, wamepokea kwake hao. Sijui nini albakaina, nimesema itizame, nimesahau. Itizame kwenye lugha. Waqala al-Bukhari la yasihu hadithuhu, yani hadha alladhi fi dhihari. Imam Bukhari rahimahullah anasema si hadithi hii yake huyu katika hii masala ya dhihari. Imam Bukhari anasema hivyo. Qal, basi amesema huyu Albayad, dakhala Ramadhanu fakhiftu an usiba mraati, umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani nikahofia kumwingilia mke wangu. Wa fil irshadi, na katika kitabu hicho cha Irshadi, qala inni kuntu mra'an, katika kitabu cha Irshadi anasema inni, hakika yangu mimi, kuntu mra'an, nilikuwa ni mtu, usibu minan nisai, na inni kuntu mra'an, mimi kwa mtu, usibu minan nisai, maanake napenda ingilia wanawake, kupata wanawake, ma la yusibu ghairi, kile ambacho hapati mwingine asiokuwa mimi. Maanake yeye kidume sana huyu bwana, fahamu eh? Yeye kidume sana. Fadhahartu minha, nikamfanyia dhihari mke. Fankashafa li shay'un, pakafunuka kwangu mimi kitu, mina kwa mwanamke, kaona kiungo mwili wake, mwili wa mkewe, akamtaka akamtamani. Lailatan, usiku mmoja, fawaqatu alaiha, nikamwingilia. Faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema kunaambia mimi Mtume Mwenyezi Mungu sallam, harri raqabatan, acha shingo huru. Faqultu ma amliku illa raqabati, akasema mimi similiki isipokuwa shingo yangu. Qala fasum shahraini mutatabi'aini, basi kama humiliki shingo, humiliki mtumwa, maana kumwacha huru, funga miezi miwili iliyofuatana. Qultu hal asabtu alladhi asabtu, haikuwa kule kupata lile ambalo nimepata, illa min asiyami, sababu isipokuwa sababu ni kufunga, ndio kafanya ile kosa. Sasa unaniambia pia nifunge miezi miwili, si nitakuja kufanya tena ile kosa ndani ya miezi miwili. Qal, Mtume sallam akasema basi at'im faraqan, lisha hali ya kutawanya kugawa, min tamrin, hicho utakachotoa ikiwe tende, 60 miskinan, kwa maskini 60, kila maskini apate kibabu. Akhrajahu Ahmad wal arba'atu ila an-Nasaiya wa sahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Jarud rahimahullah.
Waqad a'allahu Abdul Haqq bil inqita'i baina Sulaiman ibn Yasari wa Salama, ameitia illa hadithi hii huyu Abdul Haqq rahimahullah kwamba hadithi hii bil inqita'i, illa yake katika baina Sulaimana ibn Yasari wa Salama, baina huyu Suleiman tabi na huyu Salama sahaba radhiallahu anhu. Lianna Sulaimana, kwa kuwa huyu Suleiman huyu lam yudrik Salama, hajampata huyu, hajamdiriki Salama. Haka dhalika Tirmidhi an al-Bukhari, al-Imam Tirmidhi kasimulia habari hii kutoka kwa Imam Bukhari rahmatullah alayhima. Kisha akasema fil hadithi masailu, katika hadithi mna masala mengi kweli kweli, masala yake yamekwenda mpaka 10. Sitasoma machache tu kama moja au mawili au matatu basi, makumi tena kila moja atapita mwenyewe. Wa fil hadithi masailu. Alula, masala ya kwanza, annahu dalla ala ma dallat alayhi aya, hadithi hii imejulisha kwa kile ambacho kimejulisha aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Nini kilichojulisha? Min tartibi khisali kafara, katika kule kupangilia taratibu, mpangilio ule wa mambo ya kafara. Wa tartibu, na hii mpangilio taratibu, ijma'un baina ulama, ijma'i baina wanazuoni. Kwanza akifanya tatizo hili mtu akipatwa, inabidi kwanza aje shingo huru, ndio taratibu yenyewe. Hana atafunga miezi miwili, hawezi atalisha. Tupo. Athania, masala ya pili, annaha utliqat raqabatu fi alaya, kwenye aya shingo imeachiwa tu, haikutajwa shingo aina kadhaa kwamba muumina. Wa fi alhadithi, katika hadithi aidan vile vile utlika, imeachiwa tu shingo. Walam tuqayyad bil iman, wala ikufungamanishwa kwamba shingo yenyewe lazima awe mtu muumini, mtumwa awe muumini, haikuachwa hivyo. Kama quyidat bihi fi ayati alqatl, kama ilivyofungamanishwa hiyo shingo katika ilivyofungamanishwa aya kwa hiyo shingo, kama quyidat bihi, kama ilivyokuwa imefungamanishwa kwa hiyo imani, hiyo shingo imefungamanishwa kwa imani, fi ayati alqatl, katika aya ya kuua, mtu akiua. Na'udhu billahi min dhalik. Fakhtalafa alulama fi dhalika, basi wanazuoni wamekhtalifiana kwa hayo. Fadhahaba Zaid ibn Ali wa Abu Hanifa wa ghayruhuma ila adami taqyidi. Hao mabwana hao rahmatullah alayhim wamekwenda kwamba hapakuwa na haja kukosekana kufungamanishwa, kwamba haikufungamanishwa aya. Mtumwa yoyote tu atakayemtoa manake ndio itafaa, sawa eh? Si lazima awe muumini ndio manake, sawa. Wa annaha tujzi raqabatun dhimmiyatun, kwamba naona wanatosheleza akimtoa haraka mpaka tu mtumwa alikuwa dhimmi, wanatoa jizya yule kafiri dhimmi, kakaa katika miji anatoa jizya ile. Yule kama kuna mtumwa kampata sampuli anaweza akamtoa akawacha, si lazima mtumwa muumini, sawa. Naam. Waqalu, wakasema la tuqayyadu bima fi ayati alqatl liikhtilafi sababi, anasema kufungamanishwi kwa aliyomo ndani ya aya ya kuua kwa sababu kukhtalifiana zile sababu. Waqad ashara Zamakhshari rahmatullah alayhi, Zamakhshari, Imam Zamakhshari huyu ana tafsiri yake inaitwa Al-Kashaf, mwanachuoni mkubwa huyu, hodari sana kwa lugha huyu bwana. Huyu mtu wa Yaman nafikiri huyu ya kaskazini. Anasema qad ashara Zamakhshari ila adami itibari alqiyas li adami alishtiraki fi lillah. Kwa sababu gani? Kukosekana kuzingatia kiasi kwa sababu ya kukosekana kushirikiana katika ile illa ni jambo lenyewe lilomfanya yeye atoe ile kafara. Kwenda almunasabata, basi lenye kunasibiana, hakika lenye kunasibiana, annahu, hakika hali na shani, lamma akhraja raqabatan mu'minatan, zama alipokuwa ametoa shingo iliyokuwa muumini, Min sifati alhayati, katika sifa ya uhai. Mtu kaitoa sifa make kaua sifa, kamua mtu aliokuwa muumini, aliokuwa hai kamua, ila almauti, akaipeleka kwenye mauti. Kanat kafaratuhu idkhalu raqabatin mu'minatin fi hayatin hurriya, imekuwa ni kafara yake ni kuingiza shingo ya muumini katika uhai wa huria, wa ikhrajuhu, na kuitoa shingo hiyo hiyo huyo alikuwa muumini, an mauti raqaba, kutoka katika kufa na kufa kwa shingo. Mtumwa akimilikiwa huwa kama amekufa kwa ile shingo ile, hamiliki kitu. Sasa ilipokuwa huyu mtu kamua mtu muumini, kafara yake wachina mbali kisasi, wachina mbali fidia, sio kama hakuna vitu hivyo, mna na kafara lazima pia mtu atoe ile kafara. Ile ilipokuwa kama mtu muumini, anaambiwa sasa amtafute mtumwa muumini amtoe katika ule udhalili, kama mtu yuko katika kufa katika ile shingo yake kumilikiwa, amtenda na uhai wa uhuru, sasa aachike huru, sawa eh? Ndio kama mkabila wa kuitoa shingo muumini kuipeleka kwenye mauti, aitoe shingo muumini iliyokuwa imemilikiwa kwenye utumwa ambao ni kama ni mauti, kumleta katika uhuru ambao ni kama ni uhai. Tunafahamiana? Ndio maneno haya ya Zamakhshari. Wa ikhraju nam fa inna riqa, hakika utumwa, yaktadhi, unapelekea au unahukumia, salba tasarufi, kupokonya matumizi, anil mamluki, kutokana na kule kumilikiwa, mfano kwa yule aliyomilikiwa yule, fa ashbaha almauta, ikawa imefanana kama na kufa. Tumwa akimilikiwa hamiliki kitu, mpelekee chungu kama ndugu yako kamilikiwa, kwa sababu sikukuu imekuletea zawadi, nguo hizi, pesa, tumia, atachukua bwana zote zile, sio miliki yake, amiliki mtumwa tupo. Faashbaha almauta, basi kama imefananisha kule kufa mauti yale, alladhi, mauti ambayo yaktadhi salba tasarufi, inahukumia unapelekea kupokonya tasarruf, kutumia kule, anil mayiti, kwa maiti. Fakana fi itaqi maiti, yani kama ilivyokuwa hawezi kutumia, basi fakana fi itaqi, imekuwa katika kule kumwacha shingo huru yeye, ithbatu tasarrufi, kuthibitisha matumizi yale hapa tukatumia ule mtumwa. Fa ashbaha lihya, ikafananisha kama kuhuisha, alladhi, kuhuisha ambako yaktadhi ithbata tasarrufi lilhai, inathibitisha, inahukumia kuthibitisha au inapelekea kuthibitisha kutumia katika kwa ile hai. Ndio mfano wake, maana anasema Zamakhshari, maneno kaeka wazi kwa uzuri kabisa, sawa. Tayib, wadhhabat alhadawiya wa Malik والشافعي rahmatullahi alayhim, amekwenda ila annahu la yujzu itaqu raqabatin kafira, haitoshelezi tukishafanya dhihari au kafanya kosa ndani ya mchana Ramadhani, kama mwingine mke atoe shingo iliyokuwa huru, iliyokuwa sio Muislamu, iliyokuwa kafiri, haitoshelezi. Tuba hawa wamekwenda hivyo. Waqalu, na wakasema, tuqayyadu ayatu dhihari, hufungamanishwa aya ya dhihari ya mtu kumwambia mkewe, anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu, sio ndio dhihari eh? Basi waqalu, wakasema, tuqayyadu ayatu dhihari, hufungamanishwa aya ya dhihari, kama quyidat ayatul qatli, kama ilivyofungamanishwa aya ya qatli. Wa in ikhtalafa sababu, hata kama sababu imekhtalifiana, huku kaua, huku kafanya dhihari, sawa. Hii ya dhihari itafungamanishwa na ile ile aya ya kuua ambayo inasema inamtakia atoe mtu nakabatu mu'mina, sawa eh? Ndio maksudi yenyewe. Waqalu wamesema, waqad ayyadat dhalika sunna, na imetilia nguvu hiyo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu, hakika hiyo sunna au hakika hali na shani, lamma jaahu sallallahu alaihi wasallam sailu, zama alipomjia Mtume salama mwenye kuuliza kamjia Mtume salama yastaftihi fi itqi raqabatin, akimtaka fatwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuacha shingo huru.
Kanat alayhi, ambayo ilikuwa kwake yeye ile imemlazimu, maanake kutoa shingo huru, maanake ndio kanat alayhi, ambayo imemlazimu yeye kutoa hiyo shingo huru, sawa. Saala sallallahu alaihi wasallam aljariya aina Allah, Mwenyezi Mungu akamuuliza mwanamke mmoja, aina Allah, yuko wapi Allah? Faqalat fi samaa, ambaye yuko juu. Faqala man ana, akamuuliza nani mimi? Faqalat anta rasulullah, akamwambia wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala faatiqha, huyu jamaa alikuja kutaka fatwa kwa Mtume sallam, akaambia basi faatiqa, mwache huyo mwanamke alioulizwa huyo, inaonyesha alikuwa ni mtumwa huyo mwanamke, aljaria, sawa. Faatiqa, mwache, fa innaha mu'mina, hakika huyo ni mu'min. Hakutoa shahada, kasema, kaulizwa tu aina Allah, kasema fi sama. Man ana, anta rasulullah, ndio imani yake alikuwa nayo. Mtume basi kaambia yule bwana yule, ambia faatika, mwache huru. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi ikaitwa ni Imam Bukhari, lakini chini hapa akasema lam yukhrijhu al-Bukhari, hakuitoa Imam Bukhari. Wa akhrajahu Muslim, Imam Muslim ndio alitoa. Kwangu iko hivyo Yuko iko hivyo vile vile mutawwalan wa ghairu, sawa. Kwani iko hivyo imeandikwa akhrajahu al-Bukhari wa ghairu, basi ndio Imam Bukhari hakuitoa hadithi humu ndani, anasema ndani hii nuskha yangu alioitoa hadithi ni Imam Muslim, sawa, wa ghairu na mwingine mutawwalan kwa urefu tena, maneno mengi kwa kweli. Qalu, wamesema fasualu sallallahu alaihi wasallam laha anil iman, kuuliza kwake Mtume sallam kumuuliza yule mwanamke anil imani, na imani, wa adamu sualihi an sifatin kafara, na kukosekana kuuliza kwake Mtume sallam na sifa ya kafara, wa sababiha, na sababu ya ile kafara, kwa nini wanaenda kutoa kafara manake, sawa Dalu ni yote hili hii swala lake Mtume dalu ni kujulisha ala itibari imani fi kulli raqabatin, ni kule kuzingatia imani katika kila shingo tutaku ambayo itakuwa inaachwa huru, an sababin, kutokana na sababu yoyote itakayotokea, kwa kuua, kwa dhihari, ikiwa ni mtu kufanya tendo la ndoa ndani ya mchana wa Ramadhani, katika masala yanahusu kuacha shingo huru, sawa, au katika pia yamini lile mtu akavunja yamini lake, si ndio? Si pia kuna kuacha shingo huru. Tayib, liannahu, kwa kuwa hali na shani, kad taqarrara, hakika imethibiti, anna tarka alistifsali ma qiyam alihtimali, kwamba kuacha mtu kutaka kupewa mambo kwa tafsiri na tafsiri, kwa nini umefanya hivi, ilikuwaje, ni yote, ma qiyam alihtimali, pamoja na kusimama lenye kuwezekana, yunazzalu manzilata alumumi, hushushwa katika manzila daraja ya kuenea kwa hukumu mambo yote, fil maqali, katika maneno, kama takarara, kama kad takarara, kama ilivyokuwa inakaririka hiyo. Qultu, mimi nimesema ash-Shafi'i qailun bihadhihi alqaida, Imam Shafi ndio alitoa kaida hii, anna tarka al-istifsali ma qiyam al-ihtimali yunazzalu manzilata al-umumi fi al-maqali kama qad takarrar. Manzilatu al-umumi fi al-maqali, hii ndio kaida yenyewe hiyo. Ndio nasema fa in qala qultu ash-Shafi'i qailu bihadhihi al-qaida, nimesema aliyosema kaida hii ni Imam Shafi'i radhiallahu anhu. Fa in qala biha man ma'ahu, na itakapokuwa amesema kwa kaida kama hiyo alikuwa pamoja na Imam Shafi min al-mukhalifina, katika wale wenye kukhalifu mukhalifina. Kwa hivyo fa in qala biha man ma'ahu min al-mukhalifin, ikiwa atakaposema hayo Katika waliokuwa pamoja na Imam Shafi radhiallahu anhu, min almukhalifin, katika wale wenye kukhalifu, kana dalilu ala taqyidi huwa sunnatu la alkitab, itakuwa dalili ya kufungamanisha inatokana na hadithi, sio kitabu, sio Qur'an. Liannahum, kwa kuwa wao qarraru fi lusuli, wamethibitisha hayo katika usuli, annahu la yuhmalu almutlaqu ala almuqayyad illa ma'a ittihadi sababi, haichukuliwi mutlaq, kauli iliyokuwa mutlaq iliyoachiwa tu haijafungamanishwa na jambo, ala almuqayyad, juu ya kauli iliyokuwa muqayyad, illa ma'a ittihadi sababi, ila pamoja na kupwekeka sababu, ila iwe pamoja na kupwekeka sababu, sababu ya aina moja. Walakinahu waqaa fi hadithi Abi Huraira, lakini imetoka katika hadithi Abi Huraira inda radhiallahu anhu, inda Abi Daud, amepokea al-Imam Abi Daud rahimahullah, ma lafdhu, hadithi yenyewe lafdhi yake hivi, waqala ya Rasulullah inna alayya raqabatan mu'minatan, alhadith ila akhir, imekuja hivyo. Qala Izzuddin al-Dhahabi rahimahullah, hadha alhadith sahih, hadithi hii iko sahihi. Wa hinaidhin, wakati huo, fala dalila fi alhadithi, hakuna dalili katika hadithi hii ala ma dhukira, iliyotajwa. Fa innahu sallallahu alayhi wasallam lam yasalha anil iman illa lianna as-sa'ila qala alayhi raqabatun mu'minatun. Kwamba hadithi hii tuliyosema na sherehe sasa hapa kwamba mtume hakumuuliza jamaa kutokana na imani ila isipokuwa illa lianna saila qala alayhi raqabatu mu'mina. Hii hadithi tunasema inna alayya raqabatan mu'minatan. Hakuuliza mtume, yeye mwenyewe mtu kathibitisha yule jamaa, anasema hakika imenilazimu mimi kuacha shingo huru tena ile kuwa ya mu'min. Haya basi, kauli ziko nyingi, masali hapa. Thumma ikhtalafa athalitha, ikhtalafa alulama fi raqabati almaiba bi ayi aibin, wamekhtalifiana wanazuoni kwa ile shingo inataka kutolewa kwa aibu yote itakayokuwa nayo, wamekhtalifiana. Hadithi ina maelezo mengi sana, tukomee hapo bwana. Hapa hadithi hii tutizame nini inakwenda bwana, imechukua na
Shekhe, hii faraka umefasiri hii faraka umefasiri vipi?
ipi
Kala at'anu.
atim farakan, farakan lisha kwa kutoa, maana kutoa kufanikisha kumpa kila maskini kitu kadha.
Faraka hiyo. Moja tu.
Kwa hivyo ni hayo hayo tulioeleza, na fiqhul hadithi na mambo mengi mengine nafikiri tumeeleza nyuma kule, ila tumesema tu kuna jumla tu masail fi dhihari lam yataarrad laha almusannif, kuna jumla masail katika dhihari hakuingilia kuyataja mtunzi huyu Al-Hafidh Ibn Hajari Al-Asqalani rahimahullah. Alula, ya kwanza, idha ajaza an jamii anwa al-kafara hal tasqutu anhu, jamaa keemewa na sampuli zote tatu hizi, hata shingo huru sina, funga siwezi, lisha sina cha kulisha, je, imeanguka ni kafara? Mfahamu eh? Qala Shafi'i wa Ahmad, Imam Shafi'i na Imam Ahmad rahmatullah alayhim wamesema fi riwaya, katika riwaya yake Imam Ahmad, la tasqutu bil ajzi, kafara haiwezi kupomoka kwa sababu mtu kuemewa. Mtumwa hajampata au hana uwezo kuacha mshingo huru, funga miezi miwili hawezi, hali yake hana uwezo kufunga miezi miwili, lisha hana cha kulisha. Je, kafara imebomoka? Hawa jamaa wawili hawa, Imam Shafi na Imam Ahmad rahmatullah alayhim, anasema haianguki kwa kuemewa kwa mambo kama haya, iko kwenye dhima yake vile vile kafara. Ndio maana yake, sawa eh?
Afanye moja, ila afanye moja.
Ende zake, akija kapata uwezo kuacha shingo huru ataacha shingo huru, kapata nguvu anaweza kufunga atafunga, kapata uwezo kulisha atalisha. Tupo? Naam.
Na jamaa zake wakataka kumfanyia hayo.
Hajatajwa hapo kwanza, twende hivyo kwanza. Wastadallu, na wametoa dalili hawa kusema kwamba haijaanguka ile kafara bihadithi Khuwaila, ya hadithi Khuwaila binti Maliki Inda Abi Daud, mwanamke radhiallahu anha, kwa imam kwa mapokezi kwa Imam Abi Daud rahimahullah. Fa fi akhiri, mwishoni mwa hadithi hiyo, qala, nikasema yule mwanamke, ma indahu shay'un yatasaddaqu bihi, anaambia ni kuhusu mkewe, mumewe, anamzungumzia ndio alifanya ndio tendo, hana kitu akaweza kutoa sadaka, hana kitu. Ma indahu shay'un yatasaddaqu bihi, hana kitu cha kuweza kutoa sadaka. Sawa. Faqala nabii sallam sa'ainuhu bi'araq, tamsaidia sijui nini bi'araq. Araki jasho, irki mzizi, irki mshiba. Sasa sijui mkusudiwa nini hapo. Nafahamu sijaweza kuipekura pekura hizi kwa sababu uingie ndani ya neti hizi utazame hadithi hii imezungumzwa vipi ndani ya kitabu, siwezi kujua maana ya kitabu gani hadithi hii. Qala, wamesema wawili hao, falau sakatat ma aanahu, lakini kama mtume asingemsaidia. Kwa hivyo swali uliouliza wewe kama kuna watu wanataka kujitokeza, sio? Inaonyesha hii kwa neno ya mtume. Sasa maneno yake hapa inawezekana kutokeza mtu akamsaidia. Unafahamu? Ah, basi lisha bwana. Unafahamu? Katika kutoka kutoa hivyo. Sasa hii sijui nini hii biarak. Ingekuwa najua sijui atamsaidia katika kufunga arak jasho. Almu'minu yamutu bi'araq aljabin. Muumini anakufa kwa jasho la paji la uso, anakufa kwa usumbufu. Bi'araq aljabin. Haya, lakini anakufa kwa usumbufu. Maana wengine anasema muumini hakai bure, anajihangaisha. Hapa ndio riziki yake, anasumbuka tu. Ndio muumini yamutu bi'araq aljabin. Anasema muumini anakufa kwa jasho la usumbufu. Kalala. Akisikia baridi. Haya. Waqala Ahmadu fi riwayati ukhra, Imam Ahmad ana riwaya nyingine anasema wa jamaa na jamaa wengine, tasqutu, itapomoka hiyo kafara ikiwa hawezi, hana cha kutoa katika shingo huru, hawezi kufunga, lisha hana cha kulisha, basi shanguka, hana kitu tena. Nafikiri kuna hadithi moja jamaa alifanya jambo hili, nafikiri ndio sijui ndio huyu kamba cha shingo huru sina, funga siwezi mimi bwana, lisha maskini sina cha kulisha. Haya, kimeletwa cha kutolewa, akasema hapa Madina hakuna fakiri zaidi yangu mimi, nipewe mimi hicho kitu. Unafahamu? Nasikia kama kuna riwaya lakini sijui hadithi hapa sijaiona hapa. Inawezekana ipo, sio kama nini limezungumzwa tunasikia mashaikh. Mfahamu eh? Haya. Athania, katika masala ya pili ambayo Sheikh haja huyu Al-Hafidh Ibn Hajar hajaingia kuyataja, idha dhahara dhiharan muakkata, jamaa akifanya dhihari kwa muda tu. Mfano kan qala, kama akasema anti alayya ka dhahri ummi ila layl, wewe kwangu mimi kama mgongo wa mamangu mpaka usiku, kutwa ya leo tu basi, kufika usiku basi imekwisha kwa leo. Anaweza kuwa naye pamoja, sikajiharamishia, sio kajiharamishia mwenyewe, sio. Thumma lam yusibha hatta madha layl, kisha akaja mwingilia mpaka ukapita usiku. Fahamu nini hii? Hakutaja nini hukumu yake. Faghala Malik wa ibn Abi Layla, wamesema wenao rahimahumullah, talzamuhu kafara, itamlazimu kafara. Wa in lam yaqrubha, hata kama hajamkurubia. Wa in lam yaqrubha, hata kama hajamkurubia. Sema maneno yake haya, kumwambia wewe ni kama mgongo kwangu, kama mamangu mpaka usiku ya leo. Muda mfupi aliweka muda pia atambua kafara naye. Waqala aljumhuru la shay'a alayhi idha lam yaqrubha. Jumhuru ulama anasema hana chochote ikiwa hajamkurubia. Sawa. Wa ani Shafi'i qawlan, Imam Shafi'i ana kauli mbili, hiyo ya kwanza na hii ya pili. Fahamu. Athalitha idha shabbaha ar-rajulu zawjatahu bi'udh min a'dha'i ama ummihi ghayra adh-dhuhr ghayra adh-dhahri, akamfananisha mkewe na kiungo sio katika vile miongoni mwa viungo vya mamake, lakini sio ule mgongo. Maana ilipokuwa ni dhihari mgongo, sio adh-dhahri. Sasa akamwambia wewe kama mkono kwangu mimi kama mkono mamangu, wewe kwangu mimi kama sura ya mamangu. Vipi hukumu yake? Kan kala, kama kamwambia anti alayya kabatni ummi, wewe kwangu mimi kama tumbo la mamangu. Qala jumhuru yakunu mudhahiran aidha, atakuwa amefanya dhihari vile vile.
Akataja kiungo kingine pia anaomba kufanya dhihari. Waqila la yakunu illa bi'udwin yahrumu an-nadharu ilayhi, wengine wanasema haitakuwa dhihari ila kwa kiungo ambacho inakuwa ni haramu kukiangalia kiungo kile, kwenye utupu tena huko, sawa. Arabia ya nne, idha shabaha bighairi al-ummi min al-maharim, yeye akimfananisha kumwambia wewe kama khalo yangu, kwangu mimi kama khalo yangu, kama mamangu mdogo, au wewe kwangu mimi kama ndugu yangu, au wewe kwangu mimi kama binti yangu. Vipi? Qala Malikum wa Shafi'i wa Abu Hanifa rahmatullah alayhim yakunu dhihara, itakuwa pia ni dhihara. Walau shabahaha bimahramin min ar-radai, la lau pia wamemfananisha yule mkewe na maharimu zake kwa njia ya kunyonya, ana ndugu yake wa kike wamenyonya pamoja kwenye ziwa, na mnyonyeshaji si mama yake jamaa wala si mama yake, hata mama gani, maana wamenyonya pamoja, wamenyonya pamoja, hukumu yao ni ndugu kwa radhaa. Umefahamu eh? Basi je, ikiwa kwa njia kama hivyo, wastanasema qala Malik wa Shafi wa Abu Hanifa yakunu dhihara walau shabaha bimahram min ar-radhaa, hata law alimfananisha na mahram zake kwa njia kunyonya eh? Wastadallu bilqiyasi, wametoa dalili kwa kiasi, idhil illatu alhurmatu ala ta'bid, kwani illa ni ule haramu kwa milele. Binti yako ni haramu yako milele, ndugu yako haramu milele, halo yako shangazi yako ni haramu milele, wala sio kwa wakati maalum. Tayib, lakin qala Malik wa Ahmad, Imam Malik na Ahmad rahmatullah alayhima wamesema yanaqidu, inafungamana, wa in lam yakun almushabbah bihi muabbadu tahrim, lakini hata kama yule aliyokuwa amefananishwa hakuwa mwenye kuharamishwa kwa milele. Mfano pia inakuwa ni dhihari. Wamesema hivyo nani? Malik na Ahmad. Imam Malik na wamesema hivyo hata kama sio milele. Mfano mtu umeoa mwanamke huyu, huwezi kumwoa na ndugu yake au khalo yake au shangazi yake ukaa nao wote pamoja, yule anakuwa haramu yako si milele. Ukimwacha huyu yule utaweza kumwoa, sawa? Basi hata kama umemfananisha na yule, mfano na ndugu ya yule mkeo, wewe kwangu mimi kama ndugu yako leo hakika mwenzako anaitwa fulani, vipi hukumu yake? Pia itakuwa dhihari. Ndio kwa maneno yanayokusudiwa hapa. Lakini qala Malik wa Ahmad yanaqidu, itafungamanika ile dhihari, wa in lam yakun mushabbah bi muabbadu tahrim, hata kama muabbad tahrim, hata ikiwa ni kufananishwa na sio walioharamishwa wa milele, haramishwa maki si milele pia sio, akimwacha yule ataweza kumuoa kama alivyosema, sawa. Pia akimfananisha naye pia itakuwa dhihari. Alkhamisa, ya tano, hal muqaddimatu jimai hukumuha hukmu jimai, ingawa mengine tushasoma kwa nyuma muqaddimatu jimai ni kuchezeana, kubusiana. Je, hukumu yake kama jimai, akishafanya dhihari hawezi kuchezeana naye, hawezi kumbusu eh? Qala jumhuru laha hukmuhu, ina hukumu kama jimai. Hiyo mukaddimati ina hukumu kama jimai, akifanya kosa haramu, haitakiwa afanye. Waqala al-aqal, wamesema walikuwa wachache, laysa laha hukmu, hii mukaddimati haikuwa katika hukumu ya jimai, akifanya hakuna leo hakuna dhambi. Hii ataponea kwa kauli, ataponea ponea kidogo atakufanya hivyo sawa. Waqala al-Auza'i rahimahullah, amesema huyu yahilu lahu al-istimta'u bima fawqa al-izari, anaweza kustarehe naye juu ya kitambi, juu ya seruni yake, yani baina kitovu na magoti kwenda juu, sawa. Asadisa, ya sita, idha qasada bi lafdhi dhihari at-talaq fama yakun, atakapokusudia ile dhihari kama ni talaka, nini na hukumu yake? Qala Shafi'i wa Ahmad wa jama'atun rahmatullah alayhim huwa dhiharu, pia ni dhihari. Kwa nini kutoka njia ya dhihari? Sitoa tu talaka, unataka kutoa talaka, kwa nini kuitumia kwa njia ya dhihari? Maana ikatumia dhihari lakini kusudio lake ni talaka, nini hukumu yake? Dhihari, sio talaka. Si toa talaka tu unataka kutoa talaka, kwa nini kutumia dhihari? Sawa. Huwa dhihar wala yaqau talaq, wala talaka haituki, ajue hivyo. Wa kila huwa talaq, kila talaq ni talaq na kila dhaifu. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqa Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.